Bwana, tukujue na tukuelewe, tukujue na tukufahamu, tuelewe mapenzi yako Bwana, ili tuzidi kutembea kwayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Saidia kanisa lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tujalie neema yako tunaposikia neno lako Bwana, ambalo ndilo mapenzi yako siku ya leo. Yesu, sema na sisi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Mpe Yesu makofi ya maana na vigelegele. Haleluya, haleluya! Mpe Yesu makofi. Sijasikia mtu akipiga kigelegele cha maana cha mtu ambaye amekombolewa, kigelegele cha mtu ambaye anasema Yesu wa msalaba amenikomboa, kigelegele cha mtu ambaye anasema kama si Yesu nisingelikuwa hapa. Inawezekana wengine tulikuwa kwenye mabaa tunateseka, inawezekana wengine tulikuwa kwenye umalaya, lakini Yesu wa huruma alikuokoa. Leo hii mpigie Yesu makofi ya maana, mwambie ni wewe Emanueli. Haleluya. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa rafiki yangu na mwanafamilia ya KCC, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni matumaini yangu sana ya kwamba wewe siku ya leo uko vizuri na unamtukuza Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema niko vizuri kwa kweli na ninashukuru Mungu amenipa uzima siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna siku njema sana siku ya leo. Kwa neema ya Bwana tumekuwa na ibada. Niseme Mungu awabariki sana watu wa place, watu wa kusifu na kuabudu. Mungu awabariki. Haleluya. Mungu afanyaje? Awabariki mno. Mnafanya vizuri, mnatusaidia sana kutupeleka mbele za Bwana, na sisi tunajisikia kwenda mbele za Bwana. Kwa hiyo kazi yenu ni njema. Pale ambapo mnafanya mtalipwa msipozimia moyo. Muendelee kufanya kama tulivyoimba kwamba tunatamani kumjua Yesu zaidi na zaidi. Hebu iwe shauku ya kufanya zaidi na zaidi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kufanya zaidi na zaidi kwa Yesu, tufanye zaidi na zaidi pale ambapo tunaona tunafanya, lakini tuongeze jitihada za kufanya kwa Bwana. Siku ya leo tunamshukuru Mungu ametupa somo zuri linasema kuwa baraka kwa ndugu, jamii na watu wanaotuzunguka. Linasema kuwa baraka kwa ndugu, jamii na watu wanaotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo zuri ambalo sasa kama tutalimaliza siku ya leo, Bwana amenipa somo hili karibia sasa ni wiki ya pili, amenipa, nimekuwa nikiliandaa taratibu na Mungu anazidi kunipa kipande kile kusoma leo. Na fikiri siku ya leo kwa neema ya Bwana tutaangalia tu walau vipande viwili vya somo linalosema kuwa baraka kwa ndugu, jamii na watu wanaotuzunguka. Kwani watu wa Mungu sisi tuliopo hapa tumeokolewa na Yesu, lakini si kwamba tumeokolewa basi tumeenda mbinguni. Hapana, tumeokolewa lakini bado tupo kwenye jamii, bado tupo kwenye watu ambao ni ndugu zetu wa kimwili, lakini bado tupo na ndugu ambao ni familia, kama hii familia ya KCC, watu ambao wameokoka tunajiita ni ndugu katika Bwana. Sasa kuna namna ya kufanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ya kufanyika baraka kwa ndugu hao ambao tuko nao, jamii ambayo inatuzunguka pale nyumbani, majirani zako. Biblia inatutaka tuwe baraka. Maandiko yetu ya somo yanatoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Unasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma haya maneno ni Mungu anamwambia Ibrahimu. Cha kwanza tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu anaahidiwa ahadi kubwa ya kwamba Bariki na kulikuza jina lako. Kwa hiyo jina lako anasema litakuwa, lakini tunasema Mungu anafanya sehemu, lakini kuna sehemu ambayo anataka na sisi tufanye. Kwa hiyo Mungu wajibu wake kwa taifa au kumfanya taifa Abraham ni kumbariki. Anasema nitakufanya kwa taifa, lakini wajibu wa pili anasema mimi wajibu wangu ni kukubariki. Wajibu wa tatu anasema nitakuza jina lako. Anamwambia Abraham, una wajibu. Wajibu wako anasema ya kwamba nawe uwe baraka kwa wale watu wanaokuzunguka, kwa wale watu unaoishi nao, ukawe nini? Baraka. Yesu asifiwe sana. Anamwagiza uwe baraka. Mimi na wewe, nawezekana kabisa tunatamani sana kubarikiwa na Mungu. Wangapi tunatamani kubarikiwa na Mungu? Inawezekana kabisa tunatamani sana kubarikiwa na Mungu. Ni sawa. Na Mungu ametuahidi kutubariki. Kwani sisi ni uzao wa Abraham. Kwa hiyo Abrahamu akibarikiwa, ule mbaraka wa Ibrahimu lazima uko na sisi. Kwa nini? Tumetokea kwenye lile shina, baraka tunazo, lakini kibaya mimi na wewe tunasahau wajibu wa kuwa baraka kwa wengine. Maana yake katika kubarikiwa Mungu anaanza taratibu. Baraka za Mungu zinaanza taratibu. Mungu anamwambia Abraham, nitakufanya uwe taifa kubwa. Lakini angalia jinsi alivyofanya. Alimpa mtoto mmoja. Lakini ahadi ni kwamba anamfanya taifa kubwa. Lakini kampa mtoto, sema mmoja. Mmoja tu. Kwa nini? Anajua katika udogo, anamwangalia Ibrahim, nikimpa hiki kidogo anakiangaliaje, anakitazamaje, anakipokeaje, atatembea vipi nacho ili abariki na wengine katika hiki kidogo. Mimi na wewe tulipopewa kidogo tulifanyaje? Maswali ya kujiuliza. Mimi na wewe tulipopewa kidogo tulifanyaje? Tulimsubiri Mungu atupe vingi ndio tuwabariki na wengine, au kile kile kidogo tuliwabariki na wengine? Naye Abraham alikuwa tayari hata kumbariki Mungu mtoto wake. Si tuliona jinsi ambavyo Mungu anamtaka mtoto, lakini Abraham alikuwa tayari kumbariki Mungu mtoto wake yule yule mmoja. Mimi na wewe tukipewa kidogo tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukawabariki watu. Tunaposema kubariki, hebu tuangalie maana ya kuwa baraka. Maana ya kuwa baraka ambayo Mungu alikuwa amenipa, anasema kuwa baraka ni kumruhusu Mungu atumie maisha yako kugusa watu wengine kwa upendo, msaada, maneno ya faraja, matendo ya huruma. Anasema ni kumruhusu Mungu atumie maisha yako kugusa maisha ya watu wengine. Cha kwanza kwa upendo, msaada, maneno ya faraja na matendo ya huruma. Na Yesu asifiwe sana. Huko ndio kuna kufanyika baraka kwa wengine. Maana kuna mruhusu Mungu vile vitu ambavyo ameviweka kwako. Inawezekana ambacho amekiweka kwako, amekiweka hekima, unatumia hekima kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Haleluya. Inawezekana ndani yako Mungu amekuweka, ameweka upatanishi ndani. Unatumia upatanishi wako kuwa baraka kwa wengine. Anasema unatumia msaada wasaidie wengine. Inawezekana unasema mimi sina cha kukusaidia kwa kweli, mimi naweza nikakusaidia nini mtu? Hebu jiangalie kuanzia chini hadi juu. Wewe huna cha kumsaidia mwenzio wewe kweli?
Cha kumsaidia mwenzio unacho kikubwa. Usisubiri viwe vingi ndio usaidie, anza na kidogo. Haleluya! Mungu anamwambia Habakuki, nani aliyekwambia udharau siku ya mambo madogo? Una 2000 unaweza ukambariki mwenzio 1000 akiomba. Hapo utaona hela ndogo hii inampaje? Kumbe mwenzio ukimpa ile 2000 ni bajeti kabisa, inatosha. Ananunua unga wa 500, ana balance na nyanya hapo kidogo na mafuta, anaenda kupika, watoto wanakula. Hujafanyika baraka bado. Haleluya! Lakini ukisubiri vijae havitajaa. Kwa nini? Alivyotupa. Mungu anatamani tumruhusu atumie vile vitu ambavyo viko kwetu kwa ajili ya kuwabariki watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kufanya kuwabariki watu wengine. Anasema matendo ya huruma, maneno ya faraja. Kuna watu tukikutana na mtu ana shida, yaani hata kumtia moyo hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia yaani na wewe unalia lia shida kila siku. Wewe ndio wakulia shida kila siku. Kazi kulialia tu. Mtie moyo. Hata kama hauna cha kumpa, lakini una neno ndani yako, una neno la Mungu, mwambie Yesu anaweza. Yesu atakusaidia. Mwamini Yesu tu, katika hiyo utapita, hata katika maji mengi utapita. Yesu aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, mwambie